Husband.
Eh.
Kwani leo hujaniona ama tulikuwa tumekosana?
Sijakuona vipi? Mimi nimekuona ba. Eh? Nikuone ndio unipe nini?
Nimekuuliza hivyo juu hatujazoeana hivyo.
Hatujazoeana hivyo. Ameuliza sijakuona, nimepita hapo nimekuona. Sasa je, nilikuwa nataka unipatie kama ushaniona ama ile kitu nilikuwa nataka at least nikitoka huko nakuja at least nakuwa na furaha, lakini hakuna kitu napata. Sasa nataka nikuje hujanizoea hivyo. Kiukweli hujanizoea hivyo. Eh, venye niko. Kuna kitu unanipatia hapo?
Sijakuwa na hiyo maana. Kwani kuna nini?
Kwa hivyo unielewe, si ndio? Eh? Wewe unajua kitu naongelea. Si acha kujifanya ni kama hujui kitu namaanisha. Yaani kitu namaanisha nini? Nahitaji mtoto. Kuna lingine?
Lakini mtoto, hata mimi na uchungu wa mtoto, pia wewe kuna uchungu. Si ati wewe peke yako ndio kuna uchungu wa mtoto, lakini mpenzi.
Sawa. Kuna uchungu wa mtoto, pia mimi niko na uchungu wa mtoto. Sasa tunafanya aje?
Mtoto Mungu anapeana. Sasa inakuwa inanilazimisha mimi nizae mtoto.
Oh, Mungu ndiye anapeana, si ndio?
Saidie maji ya kunywa. Boss, chakula iko.
Niko na kazi.
Kazi gani?
Kuna mzigo iko mahali nataka uniletee. Na naitaka within 3 days. The last time nilikupea kazi ulifail.
Lazima kazi yako itakamilika kuanzia saa hii.
We dada. Uje. Enda angalie kitu yenye hakuna kwa jikoni, muende kwa duka, uende. Saa zenye haziko.
Sawa. Chukua, si unajua pin ya M-Pesa. Make sure umenunua kila kitu. Pesa ziko kwa simu.
Irada.
Poa.
Saidie mtenje.
Sio yangu. Ya bosi wangu.
Wewe nipige mtenje.
Hapana.
Pige mtenje.
Hapana, ni ya bosi wangu.
Nasema nipige mtenje ama Mimi naitwa Vevo, ama unitambui mtaa.
Sio yangu.
Mimi naitwa Vevo. Toka nyau ama nikupate.
Kuna nini?
Nimenyang'anywa.
Umeelewa nini? Hiyo sasa na nimekutuma. Yaani muda wote unaniambia umenyang'anya. Umenyang'anya nini? Niongee na wewe.
Nimenyang'anywa.
Vile nimekutuma dukani ziko wapi?
Hadi nilikuwa naelekea dukani nikanyang'anywa simu. Sikuwa nimefika kwa duka.
Wewe binti, umeshaanza kunichanganya, si ndio?
Hapana.
Yaani ndio mara ya kwanza kutuma dukani tangia kuja nyumbani kwangu unaniambia umenyang'anywa. Kirahisi rahisi tu. Haya, niambie kumekuwaje?
Nilikuwa naelekea kwa duka. Kuna jamaa fulani alikuwa amejificha msituni kando ya njia pale, akanishikia kisu. Ikabidi nimpee simu.
Ha, sasa ndio umeshaibiwa wewe. Sasa kilichofanya nikikuja kukufuata nyumbani, mume wangu ameshahama, tunahamishwa huko nyumbani, ndio maana nimekukujia. Kwa hivyo fanya uende, twende tukahame.
Sawa, sawa boss.
Rada man.
Rada.
Sawa poa, tunakutambua kwa hizi vitu zako man. I think leo umekuja kutolea mauradi hapa man. Naona hata tu hatuna cha kuchai leo hapo.
Leo nilikuwa nakuja kuambia.
Sema Ah.
Form mahali. Yaani kuna boss lady wangu amenipea mboka.
Ah, si tuchole mauradi basi.
Alafu nafaa atuende hiyo mboka. Hata amesema tumfanyie mboka. Alafu atajua venye atatupa. Si mnaelewa?
Ah, tukifanya hivi. Si tukikutana na huyo msee wako man, ndio situdungie kwa kitu. Mazee. Hii ni ya mbogi, hii ni ya mbogi, hii ni ya mbogi.
Ukifaulu nafaa ndawapatia 50%. Mjue venye mtagawana. Bora mission tufaulu ya ule mwanadada mwenye boss lady alisema.
Lakini man, isiwe ya kudoriana hapa man.
Haiwezi kuwa dori.
Unajua last time ulitupeleka mboka ingine man ukatudori.
Haiwezi dori.
Maana hii slice yako ndio itakuslice.
Haiwezi dori. Haiwezi Lazima ndawapate.
Ama aje man. Jua.
Unaona hii mission, kuna hii mwanadada hapa. Mwanadada mwenyewe acha niweke. Huyo mwanadada nafaa sasa ndo.
Ah, bwana huyu mwanadada manze mimi namtambua man.
Unamtambua? Ah, safi.
Msema anakuwa wife ya mtu ama nini man?
Sijui. Sasa wewe ndo boss lady.
Manze hii kazi iko successful man.
Sawa sawa.
Iko successful man.
Mama, ingia ndani, panga vitu tunahama. Jamani, harakisha vipi wewe?
We, hebu njoo hapa kwanza. Tumeahirisha, hatuhami tena.
Kwa nini mume wangu? Si umetoka kuniambia sasa hivi tunahama.
Sikatai nimekuambia tunahama, lakini kuna vitu vimetokea, ndio maana nimesema hatuwezi kuhama leo. Umesikia?
Sawa.
Hatuhami. Wewe ingia ndani, uendelee na shughuli zako.
Action.
Na nakupigia simu muda wote umeweka wapi simu?
Simu nimepatia binti wa kazi. Aenda akachukua vitu sokoni akuje ni hakuna kwa nyumba. Saa yote utangia sijui saa ngapi. Nimeenda kumtafuta ananiambia ati simu imepotea. Ati amechukuliwa. Sasa mimi hata sielewi.
Sijakuelewa. Hebu rudia.
Amesema amechukuliwa simu.
Simu kivipi?
Ameibiwa na wale vijana wa mtaa.
Wewe yuko serious? Hauko serious kabisa. Hmm? Sasa hii ni kuonesha uko careless. Unawezaje patiana simu yako yenye mimi nilikupea unaitumia wakati nakuhitaji nikupata hapo na una simu umepeana, unaniambia ati umepeana simu waende nayo sijui wapi. Hiyo ni careless.
Sasa vitu za jikoni hazikuwepo na mimi sikuwa na pesa na sikuwa na nilikuwa nimechoka, sikuwa najua nataka niende. Kwa hivyo ina maana unielewi, si ndio? We auntie.
Yes boss.
Hebu njoo.
Yes madam.
Ikiisha sasa unaenda kuchana.
Haya, nimekuita hapa kukuuliza kumeendaje ndio simu ikapotea?
Si unaulizwa?
Bosi alikuwa amenituma kwa duka. Fika njiani nikakutana na kijana mwingine hivi, sikuwa namtambua. Akaniuliza simu, nikamwambia ni ya bosi wangu amenituma dukani. Akanitolea kisu, ikabidi nikampea simu na akarudi mbio kwa vichaka.
We. Hebu njoo. Uko sawa?
Niko sawa.
Kabisa?
Ndio.
Hebu kichukue kikombe.
Kwani
Kichukue kikombe. Kiangalie. Kiko sawa?
Kwani kuna nini?
Nimesema Kitazame kiko sawa?
ni kisafi. Si ni kikombe, si ni kisafi.
Kiko sawa?
Hii kikombe si ni kisafi lakini. Ama kuna shida gani? Maana sikuelewi.
Nipe huku. Una macho, si ndio? Hii hapa ni
Alama tu ya kudondoka chini lakini.
Kudondoka. Sasa inadondokaje wakati upo? Mimi niliwaletea vitu mdondoshe, si ndio? Mna muda wa kudondosha vitu, lakini muda wa kuvilinda hamna.
Si ni bahati mbaya tu, labda dada alikuwa anaosha jikoni ikadondoka. Sasa tena ubaya ni nini hapo?
Najua, lakini sikuelewi kabisa. Haya mambo yako sijui oh nini bahati mbaya. Mbona usifanye nzuri ukakiweka kikombe vizuri ama ukakishika kwenye njia sahihi? Niendapo unazijua hizi vikombe bei yake. Mbona yeye asidondoke? Wewe kikombe ndo kinadondoka. Alafu asubuhi mmeniwekea hapa ati yo nifike nikitumia. Mambo gani? Nafika nawaletea ama nawaletea kitu fulani kimeharibika, na nikuja nawaletea kitu kibaya, ungeniambia aje? Na unakumbuka vizuri shida tulizozipitia hizi vitu.
Basi pole.
Wewe
Simuelewi. Yaani kitu kidogo tu ashaanza vurugu kutoka asubuhi jioni. Kwani nyumba siku hizi
Hey, kidogo tu.
Poa.
Uko poa?
Eh, niko fiti.
Hey, nakaa ni kama nishai kuona mahali eh? Sijui kama ni wewe ama nakosea. Ni kama tushai kutana na wewe mahali.
Ya, huu ni mtaa wangu, labda umeniona.
Sasa kwa kukatisha muda wako kidogo ama muda wangu, kwa maana nilikuwa naona ulikuwa na harakati zako na pia mimi nilikuwa na harakati zangu hivi. Sijui kama unaweza nisaidia namba yako ya simu nikakupigia kupata muda wangu hivi, ama sijui penye utanisaidia, lakini pia Mungu alikuwa amekuumba na kila kitu, lakini akakunyima kitu kimoja, na hiyo kitu ni namba yangu ya simu. Na pia mimi ni hivyo hivyo tu, alikunyima, ameninyima namba yako ya simu. Samani, naomba unisaidie tu namba ya simu, tutazungumza baadaye.
Purchase your tracks today.
Hey, huyu na anakaa kuna nguvu bwana, lakini saa
Mahali hii simu na huyu achukue hii. Sasa mimi na mimi nichukue hii, si hata uuze hii. Tukipata mahali mission na nawapigia simu na mnakaa ama ni aje maboys?
Man bana, mbona mimi umenipatia hii mbona?
Eh, ulikuwa unataka kazi.
Bana basi ni dai na hii cover.
Eh, sasa uchukue hiyo cover alafu ya
But cheki, hebu angalia ni jibu ngapi. Mimi naona kama mmenicheza.
Ah, hii iko kudai. Bora upatikane kwa simu. Bora Mission itakuwa imeiva tu.
Ah, man. Basi fanyeni hivi. By the way, huyo madela yako mazee, mbona apige?
Ah, si ndio ndo anakaa msai sai.
So mpige hata tunaingia bana sasa ingia hapa mahali.
Sawa sawa. Anakaa mwache tu.
But nikushoni aje, akijua hii mayadi hawezi kabisa saliti man. Unaona?
Hawezi saliti, hawezi.
Ah, ni sawa man. Mfanyia kitu man.
Aje tu sasa, aje tu sasa. Mbona unaingia mwechi hivi tu bana? Hata hujabisha man. Ni aje kwani rada ni gani? Rada ni gani man? Wewe umecheki msa anaingia aje hapa man?
Wewe tulia, tulia.
Hebu mpige, hebu
Tulia, tulia. Huyo ndo tajiri wetu.
Aje sasa, si hata
Kama kutuchorea. Kama nyinyi mnajiita.
Hebu basi mwambie ingie, ingie man. Umekaribishwa hapa ndani.
Muda kama kutuchorea maisha. Yangu ndo tuendelee na job, utakuja utupange, ndo tuendelee na job.
Uliniambia siku 3, leo ni siku ya pili.
Sasa si Sasa ndo nimetafuta maboys saa hii.
Kwa hivyo siku moja mtafanya kazi.
Ndo amekaa hapa. Sasa wewe nipe unipange sasa.
Okay.
Alafu wacheke kitu kidogo kidogo. Ndo tuendelee na kazi.
Okay. Nakupea 200,000. Mkimaliza kazi na wamalize zingine.
Sawa, sasa mimi ukinipea 200,000 acha mimi ni deal na hao maboys wangu, alafu tuanze kazi saa hii.
Kazi kwa safi.
Safi. Lazima ikamilike.
Haya.
Lazima. Poa.
Hey man, kwani umebaya aje na huyu madam?
Huyu Shadu hapo anasema ametupatia 200,000 tukikamilisha mission atatuongeza 300,000. Zote pamoja zitakuwa
Lakini mimi unajua ni aje? Yaani sijabambika na huyu madam. Anakuja kuchatisha mayai man.
Sasa ameenda ametujenga 200,000 kwanza. Sasa mimi najua vile nataka niwapane, niwapige.
Sasa shikilia man. Shikilia, mwambie hiyo kazi yake iko successful man. Hiyo hata atakuwa na kazi nyingine safi.
Safi safi. Kwani iko nini? Hiyo kazi tunakamilisha saa hii, Huyo academy lazima saa hii, Si baadaye.
saa hii, saa hii. Saa hii, si baadaye.
Mama,
Karibu.
Kwani napiga yodi hiyo utayodi mkula pale nini?
Ah, mimi
Karibu. Ndio usilei mtu mwingi. Hata nyumba hata hujafagia na sitoi viatu.
Ah,
Ah, mama. Mama.
Mama.
Eh?
Mama.
Eh?
Bena amekuja.
Ah, amekuja. Amekuja kukuona. Amefanya vizuri. Hata tulikuwa na njaa. Ah, karibu. Karibu, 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 karibu. Ah, mko vipi huko?
Uko vizuri lakini sio vizuri sana.
Kwa nini tena?
Basi kaa nikueleze. Hata nimekuja mpaka bila taarifa si leo. Nimekuja bila taarifa.
Kwa
Simu ilipoteza jana. Mdada wa kazi alienda dukani akapoteza simu yangu. Sasa leo nileta hata sio haya, nimekuja mara moja tu nimejiiba. Maisha huko kwa ndoa sio mzuri. Sasa tunajua hii ni mwaka 6. Tokeni niolewe. Sina mtoto. Kijana yako mtoto mtoto, tukiamka asubuhi mtoto, hali hakunywi kitu chochote afanyi, ni mtoto, akitoka ni mtoto, akirudi ni mtoto. Mimi hata nachanganyikiwa tu. Ah, sijui nifanyeje.
Sasa vile ulikuja, alikupea transport ama mwenyewe ulikuja tu?
Sikumwambia nakuja, alitoka hivi, mimi nikatoka. Sababu nataka nifanye haraka tena nirudi huko. Nini utaniambia nini kama mama yangu?
Ah, mama, hiyo ndoa si ya kwake, wewe wajisumbua.
Wewe mtu wa kumsumbua tu. Wewe
Mimi nishapitia hayo mama.
Ni sasa utafanyaje?
Awache hiyo ndoa si ya kwake.
Unajua ndoa saa hii lazima uvumilie. Sasa unaambia dada yako atoka ataenda wapi?
Aje nyumbani.
Hana mtoto. Yeye sio Mungu. Wewe kitu ambaye mimi nitakupa nguvu, vumilia kwanza. Kwa sababu si unaendanga maombi.
Usivumilie.
Vile unaendanga maombi mtoto anatoka kwa Mungu. Usikuwe na haraka. We rudi tu, alafu ende uone huyo muombaji mwenye anakuombea. Anaweza kuombea upate mtoto, kwa sababu hata kuambia kuja mtoto. Sasa hapo umeacha mtoto. Mtoto.
Anatoka kwa Mungu.
Nilijaribu kumwambia mambo ya Mungu, aliniangalia na dharau. Akaniambia wewe ngoja huyo Mungu wako. Kaondoka akaenda zake.
Lakini hata ukizaa mwanaume naye ni mwanaume. Hata ukiwa na watoto, si utateseka tu. Usikuwe na hiyo wasiwasi ati mtoto mtoto. Hiyo ni kupitia tu. Wanaume ni wangumu, lazima uvumilie. Unaweza saa unaacha watoto. Lazima uvumilie. Usifuate ya mwanaume. Ukitaka kuoleka umeoleka. Hata mtu mwenye hana mtoto anakaa. Kwani wewe ndio wa kwanza? Usifume, yaani usijali hiyo. Hata akikwambia usitoke, wewe mwambie sitoke, na wewe sio Mungu. Kama wewe ni Mungu nipee mtoto. Kama akupee mtoto wewe kaa, endelea na maombi, hakuna kitu yenye inashinda Mungu. Kienda tu kwa maombi, si unaendanga kwa muombaji. Huyo muombaji aliombea watu wengi wakazaa. Nilisikia. Na hata mimi hapa natumianga tu maombi. Hata mimi vile nilikuja hapa nisumbukana. Lakini maombi Mungu ndiye amefanya nimekaa mpaka sasa nimemzaa, mumekaa. Toka na maneno ya dada yako. Sasa unaambia mwenzako atoke.
Ah, mama, utamtafutia kazi, we toka huko.
Bwana, mimi napenda mume wangu.
Sasa kazi ni mwanaume.
Ah, mmeo nini na nataka mtoto.
Wewe ambia mwenzako uvumilie. Sasa vile umeenda kazi, hiyo kazi ndio ndoa. Si unajua ukiwa kwa ndoa umeheshimika.
Mi napata hela, maana nimeng'ara.
Sasa hela baadaye ukikuja si utasikwa hapa. Wewe vumilia tu kwako, tafuta tu muombaji akuombee. Si ati mtoto afanye utoke. Mtoto ni nini? Mtoto Mungu ndiye amepeana. Mtoto muombaji ndiye anapeana. Shika maombi vizuri, muombe Mungu. Dada yako anasema hivi kwa sababu yeye anatembea tembea tu ukitafuta. Sasa hiyo hela yenye unaleta ndio mwanaume. Si unajua ukiwa kwa ndoa hata mimi naheshimika. Kama mimi mama yako, sitasikia vizuri. Wenzako ananicheka kuisha tu wewe umetoka kwa ndoa. Pia unataka wewe atoke kwa ndoa. Usitoke. Wewe tu vumilia huyo mwanaume. Ukishavumilia, shika nyumba. Ukishashika nyumba, hata huyu dada yako ataona kama umeshika nyumba. Subia hata wewe umewacha mtoto. So ulikuwa umezaa mtoto ukawacha. So umeona? Yaani unafikiria hata ukizaa huwezi tuacha nyumba. Nyumba ni kuvumilia. Hata ukizaa maneno mengine itatokea baadaye. Si ati lazima uzae ndio ukae. Watu wanaachanga watoto hata tano. Lakini ukiwa mtu wa kuvumilia utavumilia tu. Hata kama una mtoto utakaa. Ni kama mtu wa kutoka toka ati kazi kazi. Kazi sasa iko wapi? Wewe unataka pia mwenzako atoke. Mkuja hapa mkuwe watu wawili kwa hii nyumba na mimi mtu mtatu. Tutakaa na nyinyi namna gani kwa hii nyumba? Wewe enda vumilia, enda kwa muombaji, ombewa na wewe ambia mwenzako avumilie. Pia hata mimi naomba hata wewe uende. Hata wewe uende uvumilie. Nataka sasa hivi.
Mama, wacha mimi nirudi kwa sababu sikuaga. Akirudi kama siko na venye ako na makasirani zake, utasikia mara kwa nini hujaaga, mara nini tena anze mavitu zingine. Wacha mimi nikimbie niende, tarudi siku nyingine tutawasiliana.
Na mimi nimeshukuru kwa sababu ungefuata tu huko ningejua. Lakini vile umefanya vizuri kuja kuniambia, umesikia mtu yangu ama umesikia chenye nimekuambia, mimi niko na furaha. Sasa wacha mimi kuachilie dada yako akusindikize na wewe uende ukuwe na amani. Usiongee, ukuwe tu hivyo na maombi, naendelea kuomba, pia uende kwa muombaji akuombee, ukae na amani. Kwa sababu ukisema nini hautaweza. Mimi niko tu na furaha, utembee tu salama. Na ukienda usione mtomo, usiongee. Hata akirudi usiongee. Uende tu na amani. Haya. Uende vizuri. Sawa sawa. Una sindikiza dada yako.
Haya, twende.
Haya.
Bye.
Haya, bye bye.
Haya, wewe nao uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako.
Mimi nampenda niko
Urudi ufanye kazi.
Haya. Huyu mtoto Mungu alinipea vizuri. Nikazaa. Watoto wanazaa. So mpe mtoto, mtoto afanye atoke kwa nyumba. Mungu ndio unapeana. Mpe mtoto. Kwa Mungu ananisikia. Huyo muombaji apate mtoto akae na amani. Sitaki mtoto wangu kutembea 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 kutembea. Kama huyu mwingine ananisumbua.
Jina la Yesu, in the name of Jesus. Riba sakatarabo ya.
Hello.
Hello.
As mambo.
Poa sana. Nakwambia niko na mimba yako.
Ati?
Niko na mimba yako, umesikia aje?
Biblia tena. Na nilishakataza mambo ya Biblia usikii. Biblia haiwezi kukusaidia. Biblia itafanya ukazaa. Sasa ona, saa hii kuna mtu mahali anaweza kazaa. Wewe uko tu hapa. Kazi ni asubuhi, jioni nini Biblia zako hizo? Biblia haziwezi kukusaidia. Eh? Wewe endelea kaa hapo na hizo Biblia zako, siku ndio zinaenda.
Wewe piga hodi.
Karibu. Ingia, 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 ingia. Haya, auntie.
Yes, boss.
Njoo, njoo hapa mara moja. Chukua hili begi nipeleke kwenye chumba cha wageni. Saa hii.
Sawa.
Haya. Njoo, njoo, ingia. Basi. Najua unashangaa. Nashangaa leo tuna mgeni hapa. Sawa. Huyu ni mke wangu tena.
Mke wako?
Mke wangu huyu sasa. Na tena ana ujauzito wangu.
Una maana gani sija?
Yaani hii taarifa nimeshakufikishia.
Kwani tangia lini ukaoa? Mpaka umepatana ujauzito? Sijakuelewa.
Sasa usitake kujua hayo mengi. Nimeshakuambia huyu ni mke wangu na nimeamua kumleta hapa, tutaishi na yeye. Na lingine, ana ujauzito na atakaa hapa mpaka ile siku pia wewe utapata utaweza kushika ujauzito.
Hapa hawezi kuishi. Labda mwende kwenye huko kwenu kule, sio kwenye nyumba yangu. Umenielewa?
Hi. Uko aje?
Niko poa.
Naendelea poa?
Eh, niko poa, nasikia kunywa maji. Binti!
Yes.
Saidia maji ya kunywa.
We, unaitwa bana, harakisha.
Mtafanya uchafu wenu mnafanyia ndani, sio kufanyia mbele ya macho.
Baby. Ah.
We auntie.
Yes.
Njoo njoo mara moja. Shida ni?
Sijali. Ishapoa.
Yaani wewe maneno yako ushaanza kufanya maneno. Unataka mtoto wangu atoke?
Nasema kufanya uchafu wenu mwe mkafanyia ndani, si kufanyia hapa uchafu wenu. Hata hamna aibu.
Hapa ni kwake. Pia hapa ni kwake, anaweza fanyia hapa.
Unajua kama mimi hata ujauzito ni
Ah, sasa maneno gani hiyo tena?
Hebu kwanza, nani amekupea ruhusa ya kuvaa hivyo?
Unataka kujilinganisha na mimi? Hebu jiangalie kwanza.
Kwenda huko.
Niache nipigane naye bwana.
Wewe. Wewe, huyu ni mke wangu.
Mimi nani? Mimi nani kwako?
Wewe.
Mimi sio mke wako, si ndio?
Wewe ni mke wangu lakini hauna ujauzito wangu. Tulia.
Ndo nini?
Na ukijaribu kumguza huyu utakiona. Mguze tena. Baby tulia.
Unaona vile mwanamke wako ni msumbufu? Anataka kuniulia kiumbe, sio?
Tulia, tulia. Ndando lio.
Binti?
Yes.
Kuja. Sema takataka kwanza toa hapa. Harakisha. Kazi imeisha dada. Mimi nasema kazi imeisha, wanauliza kama nani yani? Mimi ni bosi wako sahi.
Si hata ungeacha ule bosi mwingine anieleze.
Nani anakulipa mshahara hapa? Enda pack vitu zako. Harakisha toka hapa.
Na madam wako ameniambia.
Madam nini? Nimesema pack vitu zako toka hapa.
Sawa.
Hey, unaenda wapi?
Nimeambiwa kazi imeisha.
Nani amekwambia? Mimi ndio nilikuajiri au mwenye alikwambia?
Bosi ndiye ameniambia kazi imeisha.
Rudi ndani.
Hey, unaenda wapi?
Nimeambiwa nirudi ndani.
Fanya kitu inakufaa.
Wewe. Naona unataka kuongea kwa namba ya 18 zangu, si ndio? Yaani umekuja tu juzi juzi hata mwaka mmoja jesho shaanza kunipanda kichwani. Hii ni nyumba yako ama ni nyumba yako?
Utajua mwenyewe.
Rudi ndani.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Madam, wacha tu niende.
Hello, Bebo. Kazi iko ready, kazi iko ready. Sawa.
Vitu zetu ziko sawa, vitu zetu ziko sawa. Hebu acha niwache na yeye. Bana focus manze, si tuko job, si tuko job, focus.
Niangalie, niangalie.
Kumbe ni wewe.
Unauliza nani?
Si ungenifungua hapa tupigane.
Kwenda huko.
Kwaona tunagombana kwa wanaume.
Kazi yako ni Uzai mama uzai.
Sasa unanifunga nini?
Nenda nenda.
Hata Wewe.
Kwenda huko. Njoo, kuja. Funga hizi mikono.
Nimekuambia hapa
Hebu huyo mdomo anapiga kelele. Hebu funga mdomo. Hebu anipigia kelele. Anipigia kelele. Hebu utakuwa mtoto wangu na kelele. Kazeni, kaza mkono, kaza.
Wewe acha tumalizane kazi yetu ndio uanze kusumbua. Sawa.
Huyu kupitia kesho hapo. Muangalie huyo vizuri. Muangalie kesho by saa 8 hapo amemaliza.
Wewe hutaimwona tena. Imeisha, hutaimwona kwake. Hutaimwona, hii imeisha kazi yake. Cheki man, twende tugonge kwetu. Sawa, tumalizane na kwetu kwanza. Tunapatana.
Nimewakosea nini?
Hizi ni zimekula rahisi. Sasa fanya hivi.
Guy. Kwani hapa kunaenda aje?
Rada za hapa.
Kiti imebakia bure, kwani rada iko aje?
Man, Ni Ni ndoto ama tunafanyaje man?
wow.
Eh? Rada za hapa ni gani? Eh, samahani cha kufanya hivi. Sisi tushakula za kwetu. Sasa fanya hivi. Tuende tugawane do, alafu tuwepe. Sisi ushike njia yako, mimi njia yangu, alafu sasa tuonekane.
Si ndio?
Hebu sisi tuende za kwetu man. Hiyo story nasi tumesahau.
Wewe kaka, saidie simu yangu nipigie dada yangu simu kwenye mawasiliano. Hawajui mahali nipo na nilipoteza simu. Tangia jana nimetoka sijaongea nao.
Unajua namba kwa kichwa?
Najua. Hello dada. Mambo. Mimi huku nilikuwa nimetekwa lakini nakuja huko nyumbani sasa sijui kama uko. Haya sawa.
Nasikiza.
Pole, keti hapo utulie.
Hebu mletee kwa maji. Ameumizwa sana huyu. Sijali, itakuwa sawa, itakuwa sawa. Usijali. Itakuwa tu sawa.
Tulia nikupanguze mwanzo.
Hebu niletee hata maji ya kunywa. Nikaa nasikia kiu. Tumetembea sana hata hatujapata boda hapo kwa barabara. Mletee kwa maji.
Poleni. Haya. Kunywa, maliza.
Niongeza, ongeza, ongeza, ongeza. Uko sawa? Lakini sister, mimi naona nikaa nataka kuishia nyumbani. Juu naona masaa hainaruhusu kukaa saa hivi hapa.
Sawa basi, asante.
Sikia. Ah.
Haya, tunakushukuru kwa kuniokolea dada yangu. Ubarikiwe sana.
Haina shida. Msisahau kumpatia dawa, ni kama ameumizwa.
Ah, huyu nitampa, nitamshughulikia huyu.
Ah. Saa nikitaka kuongea naye nitapigia dada yako tuongee, umesikia?
Sawa, asante.
Sawa, bye.
Haya, tunashukuru.
Haya. Haya.
Hata bado nafikiria, sijui nirudi.
Ah, wewe fikiria utaniambia na mimi nitaambia mama.
Yaani nikikumbuka tu kama kitu yenye huyo mume ndiye amesababisha tu. Kama angeua huyo mwanamke, yani angempea ujauzito.
Angenifanyia hivi.
Si ungetuambia mapema tuje tukachape huyo iko kimwanamke.
Kwanza nilikuwa nakuja huku wakanikaba kwa njia.
Oh.
Hodi hapa.
Karibu. Ah, mchungaji.
Habari zenu?
Salama.
Mko wazima? Asante. Jambo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini na tuombe kwanza. Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo nasema ni asante. Angalia, nimepata watumishi wako hako hapa Jehova Jire. Uwatakaze, uwalinde na damu yako Jehova. Uwafunike na damu yako kwa sababu wewe ni Bwana. Mungu, wewe ndio unatenda maajabu Jire. Wewe ndio kimbilio, wewe ndio tegemeo. Kwa jina lako Yesu Kristo nakuomba na kuamini.
Amina.
Karibu mchungaji.
Asante.
Ama tunamshukuru Mungu.
Kwa wazima. Lakini Roho Mungu ananiambia mko wazima. Mbona?
Nilipata dharura kidogo tu.
Yeah. Oh, haleluya. Yesu ni Bwana. Oh, mtakatifu. Mtakatifu. Yes, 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 yes. Dada, usimwage chai. Roho Bwana ananiambia maneno kwa hapa kali sana. Nahitaji maombi, rudisha chai. Hai! Hui! Ah, ra. Hey.
Sasa mchungaji, labda Mungu ndiye amekuleta hapa. Mimi kulingana na kwa ndoa yangu nimekaa sasa hivi miaka zinaelekea 6 sijapata mtoto. Sasa mume wangu amekuwa tuko tunaishi vizuri, hata tumefika mahali akaanza tu madharau, hataki kuniona, nasema mimi ni mwanamke mwenye sina yani sina si wa dhamana kwake. Kumbe alikuwa ampatie, kuna mwanadada mmoja alikuwa amempa ujauzito. Sasa huyo mwanadada ikafika mahali ikabidi aje hapo nyumbani. Akafukuza mdada wa kazi, akasema mimi ndio mdada wa kazi hapa. Sasa hiyo maisha ilikuwa imeanza, yani sioni kama ni bora.
Oh, hallelujah.
Sasa kwa harakati zangu nikasema acha niende niambie mama. Ghafla tu kufika njiani, watu vijana wakatokeza, hata mimi siwajui. Sijui hapo kulikuwaje, nikajikuta kwa nyumba nyingine tu ambao walikuwa wanaijenga kwa wameimalizia.
Oh, hallelujah.
Imefungwa yani kimungu Mungu tu ndio kijana mmoja akapita hapo akanisaidia.
Yeah.
Na kibaya zaidi, huyo mdada ambaye mume wangu amempa ujauzito ndiye amehusika. Na akakuja mbele ya macho yangu akaniambia inatakikana ni wao.
Oh, hallelujah.
Naomba unisaidie pastor, nifanyeje?
Unajua mtoto ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kitu ya kwanza. Ukichukua imani utapata mtoto. Ukijipa imani utafanikiwa. Na dada mwenye amekutega nyara huyo, muachie Mungu, usimfanyie lolote, wala usimuitie maaskari, usifanye nini, mweke mbele za Mungu. Jipe imani na utapata mtoto. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na kilio, kwa maana hata Biblia inasema sisi ni malisho ya Mungu, na Mungu ndiye anatulisha kila siku, kila wakati. Jipe imani dada, jipe nguvu, na Mungu naye atakusaidia na atakutendea makuu.
Amen.
Mnasikia? Yeah. Dada, sasa itabidi mjipe imani, kwa maana nataka kuwaombea mpate baraka katika nyumba hii na mfanikiwe na upate mtoto mwenye unataka.
Nashukuru mchungaji.
Yeah. Tutaamini na tuombe, tutasimama kwa imani. Oh, haleluya, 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 haleluya. Baba tenda ishara, Mungu tenda ishara. Baba, ni katika jina lako Baba, nakuja mbele zako Jehova Jire, hii nyumba naiweka mikononi mwako. Huyu dada anahitaji mtoto, Mungu waje ukamtakaza ukampe mtoto kutoka kwako Jehova Jire. Na hata huyu dada tena anaomba ndoa, Mungu kamfungulie ndoa yake, na hii nyumba yote naiweka mikononi mwako kwa jina lako Yesu Kristo nakuomba na kuamini.
Amina.
Amen. Takatifu.
Barikiwa sana. Mjipe imani na Mungu naye atawasaidia na atawapa nguvu.
Amen. Sawa. Amen.
Asante. Bwana asifiwe.
Ah, karibu.
Asante.
Umekuja kututembelea, umetukumbuka? Hapana.
Siku mingi, siku mingi sana.
Tunashukuru. Tuko salama.
Unaendeleaje?
Tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Unaona hata maonyesho tu inaonekana.
Juzi nimeona ukinitafuta lakini nilikuwa simu yangu ilikuwa na shida but kwa maana umeniona nimekuja hapa leo kuona mnaendeleaje.
Tunashukuru.
Hiyo ni nzuri.
Sawa.
Kwa nitamani hata pia twendeni mjue hadi kwetu hata ama
Sawa, hadi hata kitu tunafanya. Twende.
twende.
Tutaenda.
Si ati tutaenda, twende hadi saa hii.
Tunaenda. Tunaenda.
Mzururo, tunapenda mizururo.
Ngoja tujipange, tunaenda. Tunaenda sisi sote.
Saa simuoge alafu twende.
Tunaenda.
Ama
Haya.
Mbona unaogopa?
Amna, niko sawa tu.
Sawa.
Sawa, wacha tujipange twende.
Sawa, haina shida.
Aja. Funga mlango mwenyewe.
Haya, twende.
Sasa twende.
Ndio.
Tunaweza tembea ama tuchukue boda. Juu si mbali.
Sasa tujui huko, tunajua huko.
Si mbali.
Alafu najua mimi bado niko na maumivu, sitembee.
Yeah.
Tutatuitia Uber.
Acha hizo.
Cheka. Mzururo tu napenda.
Soko ndio nyumbani.
Nyumbani kwenu ama kwako?
Ni kwetu, sikia nyumba yangu iko huko. Sister zangu wako huko. Utawaona tu msikuwe na wasiwasi. Unasikia?
Haya.
Sister zangu wako huko.
Haya, ingia humo Yeah, asante.
Karibuni. Huku ndio nyumbani. Sasa mimi naishi hapa. Na hii ndio maeneo yangu ya kuishi.
Kwenyewe vizuri.
Sasa ndio kwangu hapa sasa. Sasa tumefika. Hapa ndio kwangu. Na sisi hapa. Karibuni. Sasa karibuni, karibuni.
Karibu kaka.
Kuja na wageni hapa.
Karibuni.
Asante.
Kaka. Sasa tushafika. Hapa ndio nyumbani. Huyu ni dada yangu. Hapa ndio kwangu. Feel free kukaa hapa. Mimi naishi tu hapa na sister yangu, watu wawili peke yake. Tunakaa tu hapa watu wawili. Unasikia? Sawa. Girlfriend yangu na huyo mwingine ni sister yake.
Kwani huru. Acha nilale kidogo.
Asante. Haya, asante.
Sawa. Sasa ukitaka hadi maji basi tukaa hapa.
Wow, unaona nini?
Ningependa kuongea nawe kidogo. Nyewe kutoka hiyo siku vile nilikutana na wewe wakati ulikuwa na shida, ukweli nilikupenda kutoka roho yangu, na mimi natamani ukuje tukae hapa na wewe tuishi. Unaona hii nyumba nakaa na sister yangu tu, watu wawili, lakini ningetamani kwa uwezo wako hapo, kwa moyo wako, kama unaweza kubali tuishi na wewe, ukuwe mke wangu. No, sitaki ukuwe girlfriend. Juu wasichana wamenicheza wengi sana. Sijui wewe utaamuaje. Ikiwezekana hata naweza tumia sister yako fare arudi nyumbani.
He. Tena nirudi kwa matatizo kwenye ndoa. Kusema ukweli kaka, mi naogopa sana. Hiyo kidonda bado ijapona kabisa. Siwezi tamani kurudi kwa ndoa. Sidhani.
Ukweli vile nilikuwa nimekwambia hapo mwanzo, pia mimi nilichezwa. No, nilichezwa na msichana, ndio maana sitaki kwa kupenda msichana. Nataka tu mwanamke mwenye naweza kaa naye turithi hii mali. Unaona? Hii nyumba yote, unaona? Nakaa na sister yangu. Ningetamani tukae tu pamoja tuanze familia. Na kuomba tu. Ukweli vile nimekuambia, natamani tuishi pamoja. Nakuomba, nakuomba tu. Umenifurahisha wallahi, nakuomba tu. Natamani tu tuishi pamoja. Nakuomba please, please. Yaani nakuomba tafadhali, nakuomba tu. Natamani tukae hapa na wewe, tuishi na wewe, tuanze familia yake. Nakuomba tu. Wallahi. Ulinivutia wallahi. Siwezi kudanganya.
Mtu wa kazi umemwita?
Eh, hata nishampigia simu, yuko barabarani anakuja. Eh, atafika tu saa hii. Binti wa kazi mwenye
Odi. Odi.
Karibu, hata ashafika, si nimekuambia. Haya mambo.
Poa.
Naona ushafika. Haya, karibu. Haya. Dada. Lengo kuu lilofanya nikakuita hapa ni kwamba hivi mke wangu anaelekea kwenda kujifungua na sijamtafuta mtu mwingine yeyote wa kazi. Nimekupigia simu uje uendelee na shughuli zako za hapa ndani, kwa maana sisi sahii hatuna mtu wa kutusaidia kazi, na nitakuruhusu uingie humu ndani. Mambo mengine hayo, mambo mengine sijui nini mlivurugana, tuyaache tafadhali. Mke wangu nasikia? Sitaki hawa maneno yajirudia tena. Na kuomba tafadhali urudi utusaidie kazi kama tulivyoongea kwa simu. Tushamaliza hayo. Wewe uingie ndani ufanye kazi. Najua ni siku mingi hatujakuwa tukiongea kwa simu. Toka ulivyotoka hapa sijaiongea nawe kwa simu. Ni mke wangu huyu hapo, unaona hata siku zake zinaelekea kufika. Sasa utaingia ndani kwenye chumba chako, kishaandaliwa kiko tayari.
Sawa.
Haya. Kwani kuna nini? Tulia. Kuna nini? Nini? We dada.
Yes.
Hebu njoo hapa mara moja. Hebu kuja. Harakisha. Harakisha, harakisha, harakisha. We, tumpeleke hospitali huyu. Tumtembeze pole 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 pole. Usimwangushe.
Binti.
Yes.
Lete maziwa ya mtoto.
Asante sana, asante sana. Bibi harusi utasonga hapa. Bibi harusi. Wewe songesha bibi harusi, bwana harusi hapa. Songesha kiti ya bwana harusi hapa. Asante. Mtasimama. Kidogo.
Stop.
Haya, asante sana bibi harusi na bwana harusi, mtasimama kidogo. Habari ya bwana harusi?
Nzuri sana.
Bibi harusi, habari yako?
Salama.
Una confirm ni yeye? Confirm vizuri, ni yeye?
Ni confirm ni yeye.
Yeye kabisa. Naona confirm huyu ni bwanako. Kabisa. Asante. Amina, unakubali kuoleka na Willy kwa shida na raha?
Yes.
Willy, naona kubali kumuoa Amina kwa shida na raha?
Nimekubali.
Na kwa maana neno la Mungu linasema mme na mke watakaa mwili mmoja. Mwenye anapinga, kwa hivyo anafunganisha hii ndoa. Bwana harusi utachukua pete umvalishe bibi harusi. Na Roho Mtakatifu. Amina. Bibi harusi nao utachukua pete umvalishe bwana harusi. Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu Bevo, nashukuru sana umekubali wito, na lengo langu lililofanya nikakuita hapa ni nimekuita hapa kwa mazungumzo fulani. Kuna jambo lililotokea hapo awali, nadhani umelisikia.
Futa hapa nilituma mzee, wazee wa kijiji waje wakutafute, uje tuzungumze kama wanaume. Hili jambo limekuwa likinitatiza mwezi uliopita mpaka sasa hivi. Huyu mwanamke unayekaa na yeye kwa sasa huyo, unajua nimekuwa nikiishi na yeye muda mrefu hivi, na miezi kadhaa tumekuwa tukiishi na yeye huyu Rukia, na ikafika mahali akaondoka tu ghafla. Nikafuatilia hapa kwa hapa, nikapata habari wewe ndio unaishi na yeye, na sijakuita kwa ubaya ama sijakutafuta kwa ubaya wowote ile. Kama wanaume, jambo likitokea kama hilo, hii ni dunia, haihitaji vurugu. Tunahitaji kuzungumza, tukapanga maneno, tukajua kinachoendelea ama ni kipi tutachofanya baadaye hapo. Na kitu kikubwa sana nilikuwa natarajia ama nilikuwa najua yule mtoto mnaishi na yeye kwa sasa, nilidhani ni mtoto wangu, lakini sasa habari ninazosikia hapa na pale hazijakuwa zikinifurahisha. Ndio maana nikakutafuta uje uniambie kiufupi, kulienda aje ama ni nini inaendelea hapo. Sijui inaenda aje hapo.
Nimetoka kidogo, nilikuwa nimeenda kazi zangu za nje. Sasa vile nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeacha na demu nilikuwa nimemwacha. Sasa
Kuna mzigo iko mahali nataka uniletee. Na naitaka within 3 days. The last time nilikupea kazi ulifail.
Nirudi sikumpata, nikaamua kumtafuta, nikamtafuta nikampata, nikaamua kurudi naye kwangu na mkili wangu. Venye umeniambia sikuwa nimejua ameoleka.
Na nikuuliza swali labda, na huyu mtoto una hakika ni wako?
Na niko na hakika mtoto ni wangu.
Kwa maana vile alikuja huko kwangu, alikuja akiwa na ujauzito.
Mtafanya uchafu wenu mnafanyia ndani, sio kufanyia mbele ya macho.
Baby. Ah.
We auntie.
Yes.
Njoo njoo mara moja. Shida ni?
Sijali.
Mimi kwangu nikaona labda ni ujauzito wangu, kumbe la.
La, mtoto ni wangu. Niko na hakika.
Haya, ni sawa. Leo mimi nimekubali kitu imetokea, na ikishatokea imetokea tu. Maji yakimwagika hayazoleki tena.
Pole ndugu yangu.
Ni sawa, mimi nimeshukuru kwa kusikia wito wangu kuja hapa kunisikiza. Mimi nitaacha tu muishi kwa amani. Nimekubali kitu imetokea, sina la kufanya lingine. Mimi nitabaki tu hivi, na ukienda pia huko nyumbani, nyinyi ishini kwa amani.